Mpenzi mtazamaji wa DM News, ni matangazo haya ya moja kwa moja au mahojiano ya moja kwa moja tukiwa hapa mjini Geita na mwenyekiti wa chama cha wachimbaji mkoa wa Geita ambaye tuko naye hapa na tunakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mambo mbalimbali na hasa kwenye sekta ya madini ambapo anakwenda kuzungumza mambo mengi.
Naitwa Titus Charles Kabuo, ni mchimbaji wa takriban miaka 37 katika shughuli hii, na kwa sasa wachimbaji mkoa wa Geita wamenipa dhamana ya kuwa mwenyekiti wa wachimbaji wa madini mkoa huu. Kimsingi kwanza ni washukuru sana kwa maamuzi hayo, kwa sababu ni maamuzi sahihi. Shirikisho letu linahitaji watu makini, lakini pia linahitaji watu wenye uzoefu wa tasnia hii ya uchimbaji, sababu uchimbaji kama ambavyo mnaufahamu, uchimbaji wa madini hasa madini ya dhahabu kwa mkoa wetu wa Geita ndio uti wa mgongo wa uchumi wa Wanageita. Ukitaja Geita bila kutaja madini unakuwa hujafanya sawa sawa. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana Wanageita kwa hilo, lakini kubwa ni waahidi uchapakazi, utendaji mzuri uliotukuka, kuwaunganisha, lakini pia kuhakikisha kwamba tunautumia muda mwingi kuzalisha mali na sio kuutumia muda mwingi kwa migogoro. Nimejipambanua kwa hilo, na kimsingi nimejipambanua kuwa mtendaji, sio mwanaharakati. Nimejipambanua kuhakikisha kwamba nawaunganisha wachimbaji na serikali. Lakini kubwa zaidi ni kuwaasa wachimbaji waendelee kuwa wazalendo katika nchi yao, kwa sababu nchi inategemea rasilimali hizi kwa pato la taifa na inamtegemea mwananchi mmoja mmoja kwa kila sekta aliyoko, awe ni mkulima, awe ni mfugaji, awe ni mfanyakazi na kadhalika. Kwetu sisi wachimbaji wa madini, hasa kwa mkoa wa Geita, uchimbaji wa dhahabu, dhahabu hii inategemewa kwa pato la taifa kwa maana ya kodi, lakini dhahabu hii pia sasa inategemewa na taifa kwa maana ya kupata fedha za kigeni, kama ambavyo BOT sasa wamefanya maamuzi sahihi na wakati sahihi wa kununua 20% kutoka kwa wachimbaji, 20% ya dhahabu, ambayo 20% hiyo itatupa manufaa mengi kama nchi, kama taifa. Tutapata fedha za kigeni kwa wakati, lakini nchi ikiwa na deposit ya dhahabu, maana yake ni kwamba inakuwa na uhakika wa kuilinda shilingi yake. Kama tunavyokumbuka toka mwaka 2001 baada ya kushambuliwa kwa jengo la UWTC kule Marekani, dhahabu ilipata thamani kwa sababu ndiye dini pekee lililowahakikishia watu waliokuwa wamehifadhi fedha zao kwayo, tofauti na madini mengine. Madini mengine yote yaliharibika na kupotea. Dhahabu ndiyo pekee iliyobakia, kwa sababu dhahabu rafiki yake moto. Ikikutana na moto basi itayeyuka na itasalia na ubora wake. Kwa hiyo hata nchi na hasa Benki Kuu niipongeze sana kwa kuja na wazo hilo la kuamua sasa kununua dhahabu kwa maana ya kuweka deposit, lakini pia kuweza kupata fedha za kigeni. Na mimi najua kuwa wananchi hasa wachimbaji wakiamua jambo huwa wameamua kweli kweli, na sio 20% tu, hasa Wanageita wako tayari kuiuzia BOT ya 100% ya dhahabu zao, alimradi tu mambo yawekwe vizuri, hasa kwenye malipo, lakini pia kwenye hizo process ambazo zinakwenda kuhakikisha hayo malipo. Tumepata bahati ya kukutana na governor, tumemshauri Kwamba mchimbaji anapokuwa amepeleka dhahabu yake, hasa inapokuwa imepita pale sokoni, ziko taratibu ambazo huwa zinafuanywa ili kubaini purity ya dhahabu hiyo, na hapo ndipo kodi huwa zinaanza kutolewa, kodi za serikali. Kwa hivyo kupitia purity zile, basi BOT wanaweza wakalipa 80% ya kile ambacho wakatumia hiyo purity, wakalipa 80% papo kwa papo, ili huyu mchimbaji wakati anasubiria hao wanaendelea na mchakato wao wa kufanya purity ya ujumla wa dhahabu hiyo, basi 80% hizi watakazomlipa mchimbaji anaweza akarudi kule kuendelea kuratibu shughuli zake, kuendelea kununua vitu ambavyo alitakiwa kununua, kwa sababu wakati mwingine uchimbaji una mambo mengi sana. Anaweza kuwa pampu ya kutoa maji kule chini imeungua, anaweza kuwa amekosa kununua blasting material kwa maana ya hiyo milipuko, lakini pia anaweza kuwa amekosa fedha za kulipa watendakazi, kwa sababu shughuli ya uzalishaji wa dhahabu ni jambo mtambuka, lina process nyingi sana za kupitia. Kwa hiyo fedha zinahitajika za kila siku. Sasa anapokwenda kuuza dhahabu yake pale, ni vizuri akapata fedha on time, akapata pesa kwa wakati, wakati wao wanaendelea na mchakato mwingine, basi wakawa wamepata hizi fedha. Lakini kubwa zaidi ni sisi wachimbaji hasa wa mkoa wa Geita, tumefanyiwa mengi sana na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwanza tumepata leseni nyingi zinazotufanya sasa tuwe wachimbaji halali, sababu sheria za nchi na sheria za Wizara ya Madini zinakutaka mtu yeyote unayechimba au kujihusisha na shughuli zozote za madini uwe na leseni aidha ya uchimbaji mdogo tunaoita PML, Primary Mining License, aidha uwe na broker license kwa maana ya wanunuzi wadogo, lakini pia uwe na dealers license kwa maana hiyo. Kwa hivyo unapofanya kazi bila kuwa na hivyo vitu, fanya kazi ya kuchimba au kununua au kuuza, unakuwa uko pembeni kidogo ya sheria. Kwa hivyo sisi tunaishukuru sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuamua kutupa leseni nyingi nyingi za kutosha. Hiyo kiu tulikuwa nayo ya muda mrefu, lakini serikali imeliona hilo na kupitia waziri wetu Anthony Peter Mavunde amefanya uamuzi mgumu. Tunasema ni uamuzi mgumu kwa sababu ameenda kuzifuta leseni zote za utafiti zilizokuwa hazifanyiwi kazi na badala yake amezirudisha serikalini kwa ajili ya kuwapa wachimbaji wadogo. Huko ni kutujali na kutuheshimisha si wachimbaji hasa wa mkoa wa Geita. Sasa sisi tumepata faraja kubwa namna hiyo, kwa nini tusalie nyuma kukiunga mkono Chama cha Mapinduzi ambacho ndicho kinaiweka serikali madarakani? Kwa hivyo sisi kama wachimbaji mkoa wa Geita tumejipanga, sio kwa kubahatisha, tumejipanga kuhakikisha kwamba uchaguzi huu wa serikali za mitaa kura zote za ndio zinakwenda kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ili waweze kuongoza serikali za mitaa, na tukielekea uchaguzi mkuu wa mwakani 2025, tumejipanga pia kuhakikisha kwamba kura zote zinakwenda kwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye si mwingine bali atakuwa ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ndiye anayetosha, hajapatikana mwingine anayetosha kama yeye. Labda baada ya kipindi chake tutaangalia mbele ya safari, lakini kwa kweli kwa Chama cha Mapinduzi na serikali yake, kwetu sisi wachimbaji hasa wa mkoa wa Geita, sisi hatuna tunachowadai, ila wao kama serikali au kama chama ndio wanatudai sisi wachimbaji kwa yale waliotufanyia. Kwa hivyo lazima tuhakikishe kwamba tunashikamana na tunajibu kabisa kwa kura zetu zote za ndio. Hivyo mimi binafsi kama mwenyekiti wa chama cha wachimbaji mkoa wa Geita sina shaka na hilo. Mheshimiwa Rais Ametamka na ameiagiza Wizara ya Madini kuhakikisha kwamba katika zile mashine za kutafiti, zile mashine za kutafiti kubaini miamba ambazo ziko tatu kwa sasa hasa kwa mkoa wa Geita, basi mbili wapewe vijana na moja wapewe akina mama, kwa sababu ikumbuke kwamba tasnia hii sasa kimekuwa kivutio sana cha ajira kwa vijana na akina mama. Hivyo kupitia mashine hizi za utafiti, naamini kabisa kwamba vijana watakwenda kupata ajira na watakwenda kubadilisha maisha yao mtu mmoja mmoja na hata kwa vikundi. Kwa hiyo ni waase vijana waache kuamkia asubuhi kwenye pool table, waache kuamkia asubuhi kwenye mashine za kubeti, waache kuamkia asubuhi kwenye vijiwe vya kahawa, waamke asubuhi waende kazini wakachape kazi, walijenge taifa hili. Taifa hili linahitaji sana vijana ili waweze kulikwamua hapa lilipo na kulipeleka mbele zaidi. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwenyekiti wa wachimbaji, tofauti na vijana, ninawaasa watu wote ambao hata walioko kwenye sekta zingine kama kilimo, mifugo na kadhalika, waje kwenye tasnia hii. Tasnia hii ni tasnia salama. Madini ni biashara kama biashara zingine, inategemeana tu wewe utakavyoifanya. Lakini sasa kupitia hata hii mitambo sasa ya utafiti, ile dhana ya zamani kwamba lazima ukatambike kuyapata madini, hii dhana imekwenda kufa na itakufa kabisa kifo cha kawaida, na kila mmoja ataifurahia sana tasnia hii. Kwa hiyo mimi niwakaribishe wote ambao Watanzania wote hasa katika mkoa wa Geita. Bado tunayo maeneo mengi sana ya uchimbaji. Tunayo maeneo mengi sana ambayo bado hayajafanyiwa uchimbaji. Kwa hiyo niwakaribishe waingie kwenye tasnia hii. Fedha iko ya kutosha, madini yapo ya kutosha, unaweza kubadilisha maisha yako.
Naam, mpenzi mtazamaji wangu wa DM News, hakuna shaka kwamba umeweza kufuatilia kwa makini mazungumzo haya au mahojiano ambayo tulikuwa tunafanya na mwenyekiti wa chama cha wachimbaji mkoa wa Geita. Hakuna shaka umeweza kupata mambo mbalimbali, lakini pia ameweza kuzungumza masuala mengi kwenye eneo hilo la wachimbaji na pia ameweza kuhakikishia au kuihakikishia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wao kwamba wao kama wachimbaji kupitia uchaguzi unaotarajiwa kufanyika siku chache zijazo wa serikali za mitaa, wao kama wachimbaji hakuna shaka yoyote kwamba wanakwenda kumwaga makopa kopa kwenye eneo hilo. Lakini pia umehakikishia Mheshimiwa Rais kuwa yuko bega kwa bega na wao na wao wako bega kwa bega na yeye. Nikiripoti kutoka katika mji wa Geita, langu jina Afisa Masoko na nyuma ya kamera Prosper Lutayuga.